Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni siku nyingine tena tumekutana. Tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way ni kwamba sasa hivi stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni kitu ambacho leo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana atustue kwanza kabla ya kwenda hata kazini, au sio?
Ya kweli.
Mm?
Leo bana, leo ni weekend bado. Leo ni weekend.
Si.
Leo ni Jumapili kwa jana.
Leo weekend. Kwa ameamka na sisi kabla hajaenda kanisani.
Ya kabla hajafanya kitu chochote.
Mm.
Inabidi tena washtue wana Insta na watu wote ambao wanaomfuatilia, ma haters wote muelewe yani kinachoendelea duniani.
Mm. Kinachoendelea ni nini?
Mm.
By the way, mwanadada huyu bwana sasa hivi tunaona anakuwa anafuatilia sana mitandaoni kwa sababu alionekana kufanya tukio ambalo aliliposti mitandaoni, so anafuatilia mitandaoni nini ambacho kinaendelea.
Yeah. Inaendelea kweli.
Na sasa hivi ukipita kule hashtag nyingi na tag nyingi zinamtagi sana Zari na kwamba ashtakiwe kwa kosa ambalo amelifanya kudhalilisha Watanzania, watoto wa Kitanzania, wamama wa Kitanzania, so na elimu ya Kitanzania.
Zari, ya. Kweli kabisa. Na elimu ya Tanzania.
So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Nadhani kwa vile na yeye pia ni mwana Instagram,
Shaviona.
kila siku akiamka asubuhi nadhani hivyo vitu anaviona. So tulimuona ilikuwa ni jana pia aliweza kuandika waraka mrefu kweli kwamba kama nyie inawauma mimi kwangu kuzungumza hivi, basi na mimi ndivyo ilivyokuwa inaniuma nyie mlivyokuwa mnanitukania wanangu, unaona.
Sana. Mtukania watoto wangu.
So ni majibu ambayo mwanadada Zari anaonekana kuyatoa baada ya kufuatilia mitandaoni nini ambacho kinaendelea.
Kweli.
Sasa na leo pia kumekucha tu hivi mwanadada Zari akasema hebu ngoja niwaambie hawa kitu ambacho walikuwa wakifahamu. So unajua sasa hivi watu wengi wanamtukana, wanamtukana, wanamwambia utakufa tu maskini wewe, unajifanya sasa hivi tajiri lakini maisha haya huwezi ukajua.
Ya sana. Ya.
Ikisikika nyuma geuka kwanza anakuwa wa mwisho, au sio?
Ya kweli.
Na Zari bwana anaonekana design kama tusi lake kubwa ni umaskini.
Umaskini kweli sawa.
Yani mtu yoyote ambaye ukimfuata ukimuuliza tu kitu chochote ambacho kikamkwaza anakuambia toka hapa au nini ya mama yako maskini wewe, unajua zile. Yani ni vitu ambavyo anakuwa anavizungumza vinatia hasira, vinatia nini.
Unajua sometimes nakuwa nahisi unajua yani anakuwa anaongea anakuwa ni sababu watu ambao wanakuwa wanamfuatia maisha yake ni wale watu ambao ni watu wako kipato chao kipo chini.
Mm. Okay, okay.
Umeona? Ndio maana anakuwa anaamini kwamba anaamini mtu ambaye ana kazi ya kufanya, tajiri ambaye au ana nafasi yake tu, sio tajiri, ana kazi yake ya kufanya, yuko busy, hawezi akawa anamfuatia maisha yake.
Yani hawana kazi za kufanya. Mm. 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 Yuko busy yani. Mm. Kweli?
Umeona? Ndio kwa anakuwa anashuku sawa.
Hivi hiyo ni logic pia.
Ya, hiyo ni point. Kwa anakuwa anaamini hao watu wanaokaa wanafuatilia mtu ni wale watu ambao kidogo hawako fresh kiuchumi, ndio maana anashindwa kufanya mambo yake, anakuwa anafuatilia tu mtu, unaona?
Kweli.
Kwa sababu kama una issue yako ya kufanya kesi na ukeep busy, hata ule muda tu wa kushika simu kwanza kumuongelea mtu inakuwa haupo.
Kweli, okay.
Umeona?
Kweli, kweli.
Kuingia simu mtandao na kuchukua picha ya mtoto anaanza kupost na kuanza kutukana inakuwa haupo.
Mm. Kweli.
Kwa sababu unakuwa uko busy. Kwa hiyo unakuwa uko limited, yani muda wako unakuwa limited. Yani asubuhi nikiamka nifanye hiki na hiki hadi saa ngapi, baadaye niende kwenye nikanywe chai, alafu mambo yani ratiba yako na kila kitu kinakuwa kwenye ratiba.
Mm. Lakini kuna ratiba pia ambayo mtu kapanga na unakuta muda wa kuingia Instagram ipo.
Lakini sasa sio kuingia Insta kwa kufanya event za hivyo.
Okay.
Unaenda unaingia labda Insta na kuangalia info labda kuna kitu gani kipya unaangalia, lakini sio kwamba unaamka asubuhi, kwa sababu unajua leo waongelea ni wale watu ambao leo, kesho, kesho kutwa, yani wenyewe wapo mtandaoni na wanafuatia maisha ya watu, umeona?
Unaingia kwa kitu cha muhimu. Mm. Masaa yote. Okay.
Kwa hiyo ndio hicho kitu kama kila, ndio maana wanakuwa wanatumia sana nye maskini, maana yake wanamfuatilia maisha.
Mm.
Kama una kazi ya kufanya, kama una kazi ya kufanya kama unamfuatilia mtu.
Okay.
Ndio wanakuwa na maisha hivi.
Sasa Zari bwana ameweza kuposti picha yake kama ambavyo namuona hapo, alafu akaandika kitu kimoja tu, anasema kwamba I only finished what you started. Akaweka vimoji fulani kama vya kuuliza hivi, au sio?
Kuna kingine yani.
Kwamba kuna kingine.
Niendelee.
Anasema kwamba mimi nilimalizia tu kila ambacho mlikianza.
Yeah. Kwa amemaliza kile kitu ambacho alikuwa amekianzisha watu, yeye kaja akamalizia.
Kwa maana yake alikuja kuhitimisha. Mm.
Kwa maana yake si mambo yameisha.
Kwa manake ni kwamba hapo anaposema kwamba mimi nimekuja tu yani mimi nilitaka tu kumalizia kila ambacho mlikianza, manake kwamba yeye alitaka tu kutusi pia kama ambavyo wao walitusi, unaona.
Yeah. Alikuwa anamtukana kweli.
Kwa hiyo manake ni wanasema ni jino kwa jino, nyoka kwa kisigino.
Jino kwa jino, yani ukimwaga mboga yeye anamwaga ugali. Mwisho wa siku mnashinda njaa wote.
Aise, Zari Bwana Zari ni mwanadada ambaye anajiamini sana, alafu ni mwanadada ambaye anaamini katika uhangaikaji wake na anaamini pia katika kipato chake.
Kweli. Yeah.
So mtu yoyote ambaye anaonekana kuingilia maisha yake waga hawezi kumwacha salama kabisa.
Yeah, unajua sasa hivi wanajaribu kutafuta Zari ile weakness point yake. Kuna jana nimeona kuna mtu amemposti akiwa amebeba kibeseni, afu kile kibeseni kina hoho kwa ndani.
Okay.
Sisi alikuwa wapi? Si ni Uganda. Ila sasa kuna afu kwa pembeni tena kuna mwanamke mwingine ana Chinese ana zipo kwenye beseni anauza. Sasa nikaanza kujiuliza hii picha ni kweli, lakini Zari kwa ile picha anaonekana sasa ni mdada fulani, sio kwamba yani kachoka, yani yuko fresh tu, kama vile alikuwa ameenda kuemea au si alichukua tu kumsaidia mtu akabeba apige picha. Umeona? Sasa sema mtu mwenyewe katokea huku, unajua hizi
Kumbe alimbebesha Zari hizo hoho.
yani inaonekana Zari kama akumuombaga mtu apige nazo picha kichwani, Zari labda alikuwa anafanya ile biashara. Umeona? Lakini sina uhakika kama watu wameshaanza kutafuta picha, wametafuta picha ni Zari mwenyewe kabisa.
Okay. Kwa umetafuta picha hivyo hivyo. Ni Zari mwenyewe amebeba hoho.
Yeah, kabeba kibeseni afu kina hoho kwa ndani. Wasema mtu mwenyewe katokea huko afu anatuzao sasa za magenge, umeona?
Unajua mimi kitu ambacho naamini ni kwamba Zari ametokea katika maisha ambayo ni ya duni. Yaani maisha ya kawaida.
Ya kawaida sana yani.
Umenipata vizuri kwa sababu mimi niliweza kuona kipindi kile ameenda kule kwa Uganda kule, alienda mpaka pale ambapo amekulia, sehemu ambayo hadi sasa hivi babake bado yupo anaishi.
Yeah. Kweli.
Yaani pale ni pa kawaida sana.
Sana.
Na hata Original East na yeye pia aliweza kumdili siku moja na kuambia kwamba da, angalau unaona sasa hivi umemalizia nyumba ambayo alikuwa anaishi baba yako, kwa sababu tumekupigia kelele mno. Kwamba bwana babako mbona hutaki kumjengea, unaishi kwenye mahorofa alafu babako anaishi sehemu ambayo si nzuri.
Okay.
Unaona? Sasa ukiangalia haya mazingira ni sehemu ya kijijini kabisa. Na unaona hata Zari hata vyakula vyake anavyotaka kupika kila siku anasema kwamba hivi, yani hamna mtu ambaye hajapitia maisha.
Sometimes anapika ndizi na samaki. Yeah.
Na hata hizo pesa ambazo Zari ambazo anazo kila siku aga anasema kwamba yeye amehangaika pamoja na mume wake Ivan mpaka wakaja kuzipata hizo pesa.
Ni wake.
Kwa hiyo yani maisha ya dhiki Zari pia kapitia.
Yeah.
So huenda akitukana hivyo kwamba maskini nyie, labda pia ni kutoa pia moyo kwa watu kwamba hebu ni motivation kwamba tutafute pesa.
Sometimes ni motivation. Watu ni improve long kwamba one day na mimi nije nipate pesa. Yani ananitukana, ananidhalilisha mimi kama sometimes yani kila kitu kina advantage na disadvantage, si ndio hivyo?
Tutafute pesa.
Kwa maana yake anaweza kana kutukana vile, wewe kuna mtu mwingine anachukua tu normal asema ah, kawaida nishazoea. Ila kuna mwingine na mpain na muumiza, sema mimi ananiita maskini hivi kwanza alipataje?
Inampeni ya
Kwanza hata yeye mwenyewe alafu unajua yeye mwenyewe anasema hivi, unajua tujifunze kupitia watu waliofanikiwa, usijifunze kupitia mtu ambaye alifeli.
vitoto vyenu vya kimaskini hivyo, na kweli ukiangalia watoto wako nini, yani unaumia. Kweli.
Umeona?
Kweli kweli.
Sasa wewe unajua kwamba hapa kafanikiwa. Anasema Zari kwamba kwa nini usitafute njia ukajiuliza Zari kafanikiwaje? Just unaweza hata rafiki yangu kama mtu wa karibu, unaona? Yaani ukawa mtu hata wangu wa karibu, yani ikafikia point mimi nikafanyeje? Nikakuelewa kwamba huyu hapa ni mtu huwa ananiomba ushauri, unaona? Kwa hiyo nikawa tunashauriana hata kimaisha sasa, kama una hela kadhaa fanya hiki na hiki. Kwa sababu yeye ameshakuwa mfanyabiashara, anaweza kuwa na idea kwamba fanya hivi unaweza kutoboa. Umeona? Kuliko kuna mtukana, unaona? Unaamka asubuhi unaweza kumtukana, asi ni nini wewe umeshazeeka nini? Sasa kwani kwa sababu mimi naamini kila mtu anaenda anaelekea kule, unaona? Yeye ana umri sawa na miaka 40, si miaka 39, na wewe kule lazima utafika hiyo point. Hakuna mtu ambaye ata remain static, yani kwamba yeye atabaki pale pale.
Kweli kweli kweli.
Umeona? Inafikia point maisha yanaendelea, yani kama masaa yanavyoenda ndio siku zinavyozidi kwenda, afu unazidi kukua na wewe.
Kwenda.
Kwa hiyo Zari bana,
So maanake unatakiwa ujitahidi kuja kufikia umri ule wa Zari niwe kidogo.
Wazari wewe umeshaonekana sasa, sio unakuwa afu ya mambo ya mtandao yanaisha.
Yeah.
Utakaga mtandao unakuwa una post picha na watoto wadogo, una watoto labda na yaani kwanza majukumu yanasababisha yani hata mtandao unakuja kuisahau.
Kweli.
Umeona? Kwa Zari bana na ushauri tujifunze kupitia watu waliofanikiwa.
Yaani manake japokuwa anatoa kwa matusi, lakini ndo hivyo anafikisha ujumbe, lakini kuna kitu fulani ambacho mtu unaweza kujifunza kupitia hayo matusi hayo Zari, unaona?
Kuna lesson mle. Kuna funzo ya kuna kweli kwamba
Ya tajiri anapokutukana, anapokuambia bwana wewe ni mpumbavu, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, siku moja umwaminishe kwamba wewe ukuwa mpumbavu.
improve kwamba mimi yeah, one day nakuja na kuona una gari, una IST na wewe una kigari kia IST unaendesha, sema huyu hapa ndio alikuwa anamuita mpumbavu, kumbe siku hizi naye ameendelea, anajitahidi sana.
Unaona? Kwamba ajue maisha yanabadilika. Unaona? Unaendesha nini?
Kumbe kwa sababu tu ya ile chuki ya hasira zile ambazo alikutukana siku zile, ukaamua ufanye kazi kwa bidii.
Zimekufanya wewe kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.